Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Siku ya tarehe 4 mwezi huu, mwezi wa 8 2024, wimbo wa Harmonize ambao unafahamika kwa jina la Yanga Bingwa ulishushwa rasmi katika akaunti yake ya YouTube na mtu ambaye anakuwa anafahamika au msanii kutoka pale Kongo ambaye anafahamika kwa jina la Innossb. Ukimzungumzia Innossb ni mmoja msanii ambaye amefanya vizuri sana pale Kongo na pia anazidi kuendelea kufanya vizuri nje ya mipaka ya Kongo, na ukizingatia Innossb aishaitoa ngoma na msanii wetu ambaye ni nguli wa mziki wa Bongo Flava, si mwingine ni Diamond Platnumz. Lakini kitu ambacho kimewashangaza watu wengi ni Harmonize pamoja na Innossb kushare video ambayo ikimuonesha Innossb akicheza wimbo wa Harmonize wa Yanga Bingwa, ambao Innossb inasemekana kuwa ameupiga copyright strike pale YouTube na huonekani tena. So Harmonize inaonekana anakuja pamoja na Innossb kwenye remix ya wimbo wa Yanga Bingwa. So unategemea Harmonize pamoja na Innossb wanaweza kufanya remix ya aina gani? Tupia comment yako hapo chini, nitakuja kuipitia mwana KOA TV. Kama huja subscribe tafadhali subscribe na turn on notification. Ciao.